Maisha iliandaliwa kwa ajili ya dhabihu.
Was prepared for sacrifice. Verse number 5 to 7.
Mstari wa 5.
Therefore, as he was coming into the world, he said, "You did not want sacrifice and offering, but you prepared a body for me." Verse number 6. You did not delight in whole burnt offering and sin offerings. Verse number 7. Then I said, "See, I am come. It is written about me in the volume of the scroll to do your will, O God." So it was planned.
Sasa ilikuwa ni mara moja.
God had planned.
Mungu alipanga.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So any sacrifice you do,
Dhabihu yoyote unayotoa yafaa ukaipangie.
you need to plan. Prepare your body and your mind.
Andaa mwili wako na akili yako.
That's why he kept on saying,
Hiyo ndio sababu aliendelea kusema
the Son of Man is going to suffer.
mwana wa Mungu anaenda kuteseka.
Hata kama walikuwa wanakula vitu poa poa, katika hiyo sherehe anawaambia, mpaka Petro akasema, "Eish, na sisi tutakuwa wapi?" Yaani hakutaka kukua taken away na mafuraha na manderemo, na unajua unaweza kuwa taken away hata ukabackslide kwa sababu ya mambo ya maisha. Unaona kazi, unasema, "Pastor, nifanyeje? Nifanyeje, pastor?" Prepare your mind and your body that when you get saved, you can overcome even lack.
Andaa akili yako, andaa mwili wako ya kwamba utakapopata majaribu utashinda.
Usikuwa kazi unajua, nitafanyaje? Sina pesa, mnafukuzwa rent. Sasa nikaamua nilipie. Be like Jesus. Prepare your mind.
Andaa akili yako.
Every time he walked around, he used to tell his disciples, "I am going to suffer."
Alikuwa anaambia wanafunzi wake kila wakati ya kwamba ninaenda kuteseka.
So the reason why we cannot serve God well, we have not prepared our mind and our body as a living sacrifice.
Sasa sababu ambapo hatuwezi kumtumikia Mungu vyema, hatujaandaa akili zetu na mili zetu kama dhabihu inayoishi.
We have not prepared. We have not prepared our mind or our body.
Hatujaandaa akili zetu na mwili wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Lazima uandae akili yako. Hata kama unasindikiza mgeni, andaa. Mimi ndo nahubiri, andaa akili yako. Andaa akili yako kwamba ufalme wa Mungu sio wa kukula na kukunywa tu. Bwana asifiwe sana. Ujiandae, kuna kutoa hapa. Useme hamungeniambia pale mwanzo kama kuna kitu inaitwa tithe. Jiandae kwamba kuna mambo inaitwa tithe, kuna mambo inaitwa kesha, kuna Ijumaa zako tutachukua ukiingia kwaya, kuna Ijumaa kadhaa itachukuliwa na hautakuwa kwa bedsheet na duvet. Prepare your mind. Once you have received Jesus Christ, prepare your body.
Andaa akili yako,
Prepare your body.
Uliza chumvi, hiyo kitu ya chumvi mnaekanga wapi? Yaani yeye alianza kupika mpaka mimi anapakua, anapiga simu, anauliza mwiko, mwiko sioni hapa mwiko. Be prepared
Jiandae,
that sometimes you can be away from your house.
wakati utakuwa mbali na nyumba yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you are not always going out for missions, people really depend on you.
Kama wewe kila watu wanakutegemea
And they feel if you go, unawakwaza.
na wanafikiri ukienda
Sasa umeenda wapi? Sasa umeenda wapi? Praise the Lord. Be like Jesus. Tell him, this Friday I will not be around.
kuwa kama Yesu, Ijumaa
I'll be in the kesha.
sitakuwa kwenye.
Make sure mmejua kwenye kibriti iko, mafuta iko, unga iko na mwiko. Mtu asikuje tena kunipigia simu, niko katikati ya maombi. Mama, mama, mboga imeiva, tupakue ama tuweke kwa dishi. Prepare your body for the work of the ministry.
Andaa mwili wako kwa ajili ya
For the work of the ministry.
kazi ya utumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was prepared to die.
Yesu alijiandaa kufa.
Even the way he gave, even the way he walked, it showed he was prepared to serve God.
Hata jinsi alivyojitoa, jinsi alivyotembea ilionyesha alikuwa amejiandaa kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ is the end of the animal sacrifice.
Kristo ni mwisho wa kutoa dhabihu ya mnyama.
Hebrews chapter 8, chapter 10, verse 8 to 10.
Waibrania 10 mstari wa 8 hadi 10.
He is the end.
Yeye ndiye mwisho.
Let's go there.
Twende pale.
After he says above,
Baada ya kupaa juu,
you did not desire or delight in sacrifice and offerings, all burnt offerings and sin offerings, which are offered according to the law. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In this Easter special service,
Katika ibada hii ningependa kuwakumbusha,
I want to remind you, nobody should threaten you.
hakuna mtu asai,
No one saved you.
hakuna mtu alikuokoa.
Mtu asikutishe utoke kanisani na huduma. Alilipa damu yako. Alilipia wapi? Muulize, nipe risiti ya damu yako. Ati unacheza vibaya kanisani. Wewe cheza vizuri. Maana wewe ulilipiwa 500, mimi nililipiwa 5,000. Praise the Lord. It is only Jesus who knows the price of your salvation.
Ni Yesu pekee ambaye anajua gharama ya wokovu wako.
Aha. He is the only one who knows the price.
Yeye peke yake anajua gharama.
I have come to say to you, be strong and courageous.
Nimekuja kukwambia kuwa na nguvu na ujasiri.
You have been paid for.
Umelipiwa.
Your penalty has been paid.
Gharama yako imelipiwa.
Your life has been paid.
Maisha yako imelipiwa.
Hey, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey, sasa unataka kutoka kwa huduma. Umelipiwa na unajua mimi huduma ya wamama nimetoka. Yesu alilipa gharama ukae kwa huduma ya wamama. Praise the Lord. He is the only one who knows the price.
Yeye peke yake anajua gharama.
And everyone, everyone has been sanctified.
Na kila mmoja ametakaswa.
Not one, not two. Everyone who has received Jesus has been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ that has come once and for all.
Sio mmoja, sio kila mmoja. Kila mmoja ambaye amempokea Yesu ametakaswa kupitia kwa kutoa mwili wa Kristo. Imekuja mara moja.
Sasa sisi hatuwezi tena kuvaa magunia ndio tuoneshe toba. Hapana. Yeye alitolewa manguo ili sisi tuvae manguo. Aliraruliwa akakaa vibaya ili sisi tukae supu. Yaani tukae safi. Kama kuna tai unafunga, basi tumefunga na Geoffrey hapa.
Praise the Lord. Aligongwa msumari kwa mikono ili kazi ya mikono yangu ibarikiwe. Aligongwa miguu ili miguu yangu ibarikiwe. Alipigwa mijeledi ili nipone. Alidungwa ili nipone. He paid. He paid.
Alilipa, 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 alitulipia.
He paid for me. He paid for us. That is why I cannot keep quiet on Friday.
Hiyo ndio sababu siwezi kunyamaza
Even I'm saying it is prayer day, I will come to pray.
kama ni siku ya maombi, maana amenilipia.
He has paid for me. Wengine mnapiga ngoma mtu ikiwa unashtua nitarudi nyuma. Nitarudi nyuma. Eh? Wewe mnajifanya ni mtawa siraki nitakunywa. Hata hiyo ushirika sikuji. Ulilipiwa hata gharama ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulilipiwa hiyo gharama ya kuja ushirika. Kule ungekuwa unakuja ushirika na ng'ombe. Imagine. Na kuku wawili, na vile wewe hujui kufuga kuku. Mayai ikianguka hivi oria. Hata tanyana na kuku. Kwa hiyo peleka jikoni. Hata kuku ikipungua itoke nje umeshaifukuza. Leta mayai. Praise the Lord. Now listen.
Sikiza,
God was not pleased,
Mungu hakufurahia,
was not contented
hakutosheka
with the sacrifices of animals.
na dhabihu ya wanyama.
These animals did not do anything to God.
Mtu Musa hakufanya chochote kwa Mungu,
But the righteousness that we have today
lakini haki tuliyo nao leo
was created by faith and given to us through our Lord Jesus.
iliumbwa kwa imani na ikapeanwa kwetu kupitia kwa Bwana wetu Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So, these qualifications, how can we ascertain that Jesus qualified to die?
Utathibitisha namna gani ya kwamba Yesu alifaa kufa?
Leviticus chapter 1 verse 3.
Mambo ya Walawi mlango wa 3.
Leviticus chapter 1 verse 3.
Mambo ya Walawi 1 mstari wa 3.
It is his gift, a burnt offering from the heart, is to bring unblemished man. He must bring it to the entrance to the tent so that he may be accepted by the Lord.
Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana.
So, the symbolic connotation that means Jesus qualified. Number one, Jesus was a man.
Yesu alikuwa ni wa kiume.
You had to bring a man,
Ilikuwa ulete mnyama wa kiume,
a male animal.
mnyama wa kiume.
Sasa wanaume hawakuji kanisani, hawakuji kesho. Wamama hawakutolewa kama dhabihu ni nyinyi. Haya, endelea kulala. He was a man. Number two, he offered himself voluntarily.
Ya pili,
It was voluntarily.
alijitoa mwenyewe kwa hiari.
Praise the Lord. That animals were given on voluntary. It was not that walikuwa wanashurutishwa. It was just given free will. Number three, he was blemished without blemish.
Ya tatu, hakukuwa na matoa na lawama.
Unajua watu wanakuja wanatoa dhabihu, unaona mtu anaenda kutafuta kondoo inachechemea. Sema hii naipeleka church. Sasa hii inamaanisha hivi, na wale ambao mnatoa dhabihu, kama unataka kutoa dhabihu kwa ajili ya kijana wako, you look for a bull.
Angalia ndume.
And if you are giving a sacrifice for your daughter, you look for why? Because it was meant to stand for whatever was being given for.
Ambacho kinatolewa kwake,
Usizunge tu na dhabihu. It must be without blemish.
isiwe na mawaa,
Hata kama hujaitoa usinunue tu sokoni ukaileta, kana siku mbili hivi uitibu. Maana unaweza kuileta hapa ifungwe pale nje, ukirudi sema ilisirai. Nimekuwa na dhabihu zingine imeletwa, haijafika hata kwa storehouse ya kuhani imekuwa. Sasa hapo amen ni chache. Without blemish.
pasipo na lawama.
He was a substitution.
Alikuwa ni mpatala.
Romans 3:23-26.
Warumi 3:23-26.
He was a substitution.
Alikuwa ni mpatala.
Praise the Lord. Instead of the animals, instead of me, Jesus took it.
Badala ya wanyama, badala ya mimi, Yesu alichukua.
For all have sinned and fallen short of glory. They are justified freely by His grace through the redemption that is Christ presented him as presented him to demonstrate his righteousness at the present time, so that he will be righteous and declare righteousness the one who has faith in Jesus. He was killed,
Aliuawa.
nothing short of death.
Kuna kitu kando na mauti.
Why did Jesus qualify as a substitute and a sacrifice?
Kwa nini Yesu alihitimu kuwa ni dhabihu mpatala?
He was a man.
Alikuwa ni wa kiume.
The Leviticus sin offering was given by the male animals.
Dhabihu ilikuwa inatolewa kwa wana watu wa kiume.
It was voluntary,
Ilikuwa ni kuchukua hiari, sio kwa lazima.
not forced. He was without blemish.
Haikuwa na lawama.
He was a sacrifice for substitution.
Alikuwa ni dhabihu ya mpatala
Just like the animals, isn't it?
kama tu wanyama, sivyo?
He was killed, nothing short of death.
Aliuawa kando na mauti,
And in Gethsemane, he tried to persuade God
na alijaribu kumshawishi Mungu kama mwanaume
so that God could rescue him.
ili Mungu amuokoe,
But because he was a sacrifice,
lakini kwa sababu alikuwa ni dhabihu, ilikuwa mauti, ilikuwa mauti.
it was death. It was death. Nothing like a substitute.
Hakuna kingine mpatala.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 6, he was killed northward.
Ya sita, aliuawa
Northward. Leviticus 1:11.
kuelekea kaskazini.
Leviticus chapter 1, verse 11. He was slaughtered it on the north side of the altar before the Lord. Aaron's son, the priest, will sprinkle its blood against the altar on altar. So any animal that was brought for sin
Mnyama wote aliyeletwa kwa ajili ya dhambi
was slaughtered northward.
alichinjwa akielekea kaskazini.
Even Jesus, he was taken out of the city
Hata Yesu alichukuliwa kutoka mchini akapelekwa, ilikuwa ni kaskazini.
at Golgotha. It was northward. Number 7, his blood was sprinkled upon the altar.
Ya saba, damu yake ilimiminwa kwenye madhabahu.
First Peter chapter 1 verse 2.
Petro wa kwanza 1:2.
That is why Jesus qualified.
Hiyo ndiyo ilifanya Yesu akahitimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we will look at the benefits of the because according to the foreknowledge of God, the Father had set apart by the Spirit of obedience, and for the sprinkling with the blood of Jesus Christ, may the grace and peace be multiplied to you. Hallelujah. That is why Jesus qualified. Ndio maana ng'ombe haingeweza hivi. Ndio maana wakati walikuwa na sprinkle, hiyo ng'ombe ilikuwa inatakana ichinjwe tena. But ya Yesu, it was sprinkled once and for all. And the first benefit, when the blood was sprinkled, was here. The curtain.
Wakati damu ilimiminwa, faida ya kwanza, wewe na mimi
Now you and me, you don't need to A year to come to the temple.
Hatuwezi kungoja ndiposa tuje kwenye hekalu.
Daily you are required to come.
Kila siku unahitajika kuja.
And you are supposed not to go through someone.
Haustahili kupitia kwa mtu.
They were going through the priest for repentance.
Walikuwa wanapitia kwa kuhani, kwa kutoka, kwa ajili ya toba.
But you now,
Lakini wewe sasa,
but the curtain has been removed.
pazia imeondolewa,
The curtain was split.
pazia ilipasuka.
Everybody now has to see what is in the altar.
Kila mmoja anaona
And in the holies of holies.
na katika patakatifu
You can also be in the holies of holies.
unaweza kuwa patakatifu
Even when you are not a bishop or a pastor or an overseer, even you can go to the holies of holies.
hata kama wewe si askofu au mchungaji au ubasha, hata wewe unaweza kuingia patakatifu pa
How good and pleasant by the death of Jesus on the cross, his blood was sprinkled, and today everyone qualifies.
jinsi gani ndio kwa kifo cha msalabani, damu yake ilimimina, na leo kila mmoja anaishi.
We are not defiled.
Sisi hatulani
So long as you have accepted Jesus, you qualify.
kwa mradi umekubali Yesu, unahitimu, unahitimu, unahitimu.
You qualify. You qualify. Let no one condemn you. Let no one condemn you.
Mtu asiweze kulaumu.
Sometimes watu wanajiambia wenyewe, mimi nakaa mwenye dhambi, ngoja nijitenge. Ni wewe ndio unajiambia. Bible inasema our God is faithful. If you confess your sins and repent, he forgives you. And nobody can hold it for you. Hakuna mwenye atashikilia akasema, unajua wewe ni mtakatifu sana, toka hapo mbele. Hana utakatifu mita kwa miguu yake ama mikono yake. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana.
So you today, when you are giving, give like a saint.
Sasa wewe leo unapotoa,
When you are praying, pray like a saint.
unapoomba kama mtakatifu,
Shida ya watu wengi, they pray like saints and give like sinners.
unaomba kama mtakatifu na unatoa kama mwenye dhambi.
You are praying like a saint but giving like a sinner.
Unaomba kama mtakatifu lakini unatoa kama mwenye dhambi.
Some of you give like a saint,
Baadhi watu mnatoa kama watakatifu
but pray like a sinner.
lakini unaomba kama mwenye dhambi.
Praise the Lord.
Jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Get married as a saint.
Oleka kama mtakatifu.
Olewa kama mtakatifu. Usiolewe kama usiolewe ovyo ovyo. Olewa kama mwenye haki. Ulilipiwa gharama hata ya ndoa. Ulilipiwa. Kabla ulipe mahari, Yesu alilipa damu yake. Sasa akasema don't be yoked.
Usifungwe nira.
Unafungwa choki ya nini? Na mwizi. Wale walikuwa msalabani wawili, mmoja akakaa kutubu. Unachukua mmoja wao unafungwa naye choki. Sema niko namuombea. Usiku anaamka anavuta sigara kubwa kwa mliango ya Petro. Anapulizia maneno. Pulizianga huko nje, unajua niko na asthma. Anavuta ile shasha. Shisha. Kubele. Hata huyu anajua hizo vitu amekufundisha. Na wewe siku hizi unakula mogoka. Umeweka hapa. Umeanza kujifunza kuvuta ile sigara haina nini? Haina nini nyuma. Haina hiyo kitu ya nyuma. Haina vitu. Unaiweka kama nyanya yangu anaenda kanisa na anaweka hapa. Akitoka anaiweka hapa na hapa ibada. Wewe akifika hapa anaitoa. Kiu, kumaliza kiu. May the grace be multiplied.
Na neema ikaongezeka.
May the grace be multiplied.
Neema ikaongezeka.
The grace is enough for you to get married.
Neema inatosha wewe
If you Has been paid. Unajua unaweza tolewa jela na unakatalia. Ni kama mtu umempea lift, alikuwa amebeba unga ya mahindi kwa kichwa na anakaa kwa kiti na anakataa kutoka. Sema hapana, gari itanipitisha. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Today, as we close this sermon, I want to declare, may the grace be multiplied.
Tunapomalizia ibada hii, nataka kutangaza neema ikaongezeke, neema iongezeke,
May the grace be multiplied. May the grace be multiplied.
neema iongezeke,
May the grace be multiplied.
neema iongezeke.
Live like a saint.
Ishi kama mtakatifu, toa kama mtakatifu, lipa zaka kama mtakatifu, lipa kama mtakatifu, oleka kama mtakatifu,
Give like a saint. Pay your tithes like a saint. Pray like a saint. Get married like a saint. Live with your husband and your wife as a saint.
ishi na mumeo na mkeo kama mtakatifu.
Don't live as usiishi kama Alshababu wawili kwa boma. Mama akiuza mahindi, baba anauza shamba. Mama akikasirika anamwaga ugali, mama anamwaga mboga. Hii nyumba leo mtalala njaa. Mzee anamwaga ugali tu, au anamwaga mboga. Wacha tulale. May the grace be multiplied.
Neema
May the grace be multiplied.
iongezeke.
May your marriage have grace. Praise the name of the Lord. Thank you, all our viewers, all over the places you are watching this program. Where we are grateful that you are part of this family, Deliverance Church Bukembe. We are grateful also for your prayers and your support by partnering with us in any form. I want to say, may the Lord bless you. We want to thank you also for keeping in touch with us through the phone calls and SMS. We are grateful to hear the feedbacks of what the Lord is doing through the preaching of the word in this program. I want to say that we are celebrating the resurrection of Jesus. The season of Easter is a season where we commemorate and remember the death and the resurrection of Jesus. Christ died on the cross and also resurrected in the third day. And as I have been sharing in the past weeks about this importance of this day, ningependa kusema ya kwamba hii siku ni ya maana sana, na ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 14 inaongea kuhusu kufufuka kwa Yesu. Na hii kufufuka kwa Yesu imefanya injili iwe na msingi, na ni kwamba kama Yesu hangefufuka, kuhubiri kwetu hakungekuwa na msingi wala hakungekuwa na faida. Sisi tunahubiri na kuongea habari za maisha mapya na maisha ya milele kwa sababu Yesu amefanyika uzao wa kwanza wa ufufuo wa milele. Na sisi tunayemwamini tunaamini ya kwamba na sisi tukitenda mazuri na tuweze kufaulu kuingia katika ufalme wake, tutaishi naye milele na milele. Na hiyo ndio inasababisha imani ya Kikristo kuwa imani thabiti, imani ya kimsingi na imani iliyo na matumaini. Siku ya leo ningependa kumwambia mtazamaji wangu ya kwamba pasipo kuokoka, kifo na ufufuo wa Yesu hautakuwa na faida kwako. Ukiokoka na uishi maisha mapya, kifo na ufufuo wa Yesu itakuwa na faida kwako. Kwa hivyo miujiza mkubwa sio tu wewe kupona mwili wako ama ndoa yako kupona ama kupata kazi ama kubarikiwa na watoto ama kubarikiwa na mali. Muujiza mkubwa wako ambao utakusaidia ni wewe uweze kumpokea Kristo, uzaliwe mara ya pili na ufanyike uzao wa kwanza wa Kristo katika maisha yako. Kwa hivyo popote unaponitazama, ningependa niweze kuomba na wewe, hasa kabisa Kama hujampokea Yesu, nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekubali kwamba ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Wakati wa Pasaka, Yesu nisamehe, unioshe, unitakase, unifanye kiumbe kipya. Na Bwana, uandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima na unifute kabisa kwenye kitabu cha mauti. Naomba Bwana unisaidie niishi maisha matakatifu ili parapanda itakapolia ninyakuliwe mawinguni. Sema amen. Wewe ambaye umeomba hiyo ombi, nataka utazame runinga yako na uweze kuinua mikono yako mahali popote ulipo tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji wangu ambaye ameokoka leo, ambaye amerudi kwako. Bwana, umtunze, umsaidie, umuinue na umuhifadhi, asirudi tena kwa dhambi. Miujiza hii ya wokovu iendelee na iweze kunawiri, ili hii mbegu isipotee, bali siku moja ataurithi uzima wa milele. Tunavunja roho za kurudisha watu nyuma, za ulevi, za usherati, za fitina, za maisha ya kale. Bwana, tunaomba akombolewe na afanyike kiumbe kipya. Na kushukuru hata kwa mtazamaji wangu yoyote mahali yupo, gerezani, hospitalini, kazini. Baba, tunamuombea uweze kumbariki, uweze kumtunza. Wale wana matatizo ya ndoa, Baba ukomboe ndoa zao. Wale wana matatizo ya kimaisha, Baba, hata wale wanataka kujinyonga na kujiua, Baba, tunaomba ya kwamba hawatajiua. Yesu unaingilia kati. Asante kuponya roho zao, mawazo yao na miili zao. Wagonjwa wa kansa, typhoid, sickle cell na magonjwa mengine yote ambayo inasababisha maisha kuwa magumu, tunaomba Bwana uweze kuwaponya watu wako, maana ulituma neno lako kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20 na kuponya watu wako. Ponya watumishi wako ambao wanahudumu sehemu mbalimbali. Tunaomba makanisa yakuwe yanawiri, wachungaji watiwe moyo, wapendwa watiwe moyo, maana Yesu ulifufuka ili tupate ufufuo kwa kila sehemu ya maisha yetu. Asante Yesu, na asante kwa fursa hii. Kwa jina safi la Yesu, na kila mmoja aseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tunawaalika tena kanisani hapa, kwamba tunawaalika pia kwa makrusade zetu hapa Bukembe. Tunapenda wageni na tungependa tuweze kukaribisha kanisani. Mungu akubariki kabisa. Tuonane juma lijalo. Amen. God bless you.